Zipo kiwanjani kwa ajili ya kuanza taratibu za mchezo huu. Nasor Mwinchui, mwamuzi ambaye ataongoza kikosi hiki cha waamuzi kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka. Wameanza na kikosi chao ambacho kina mabadiliko machache. City kikosi chao hakina mabadiliko sana kwa kile ambacho kilianza dhidi ya Coastal Union. Nasor Mwinchui akisaidiana na Abdulaziz Ali na Joseph Pombe, wakati Ahmed Mziba yeye ni match commissioner katika mchezo wa leo. Kwa Mbeya City ni muda wa kuweza kumwomba Mungu na kufanya sala. Kocha mkuu Matias Lule upande wa Mbeya City, lakini Geoffrey Mkumbo pia hakuwepo, amini Harun Mandanda naye pia hakuwepo kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, badala yake alianza Ibrahim Isaka. Kabumbu ikiwa imeshaanza katika uwanja wa Ushirika mjini Moshi, mchezo wa NBC Premier League ni Polisi Tanzania dhidi ya Mbeya City, na tayari Polisi Tanzania wamekwisha anza. Richardson Ngondia ameupitia Frankie Kobela, lakini anakaa imara Dennis Mushi, anakaa imara tena Makapu Kipemba, wanaotoa tena Mbeya City. Juma Loizion Ndanda anadhibitiwa mpira na Ali Salum Kipemba. Vitalis Mayanga amemfinya mtu, ajaribu kuingia mwenyewe, cheza pasi na Kasim Haruna, 1-2 nzuri sana. Vitalis Mayanga, Jimrod Mayanga, Vitalis bado inatengwa pasi na ndani huku. Mwamuzi anasema ni wa kutengwa na kuwekwa uchezo kuelekezwa Polisi Tanzania. Mlazimisha Kenneth Kunambi, lakini anakataliwa, rusha haraka. Cheza mpira mzuri ndani huku, nafasi ile kwa Mbeya City, lakini anakaa imara Polisi Tanzania. Akimwachia Kasim Shabani Haruna. Tenga pasi ile kwa Tarik Saif Kiakala. Kamata mlinda mlango Harun Mandanda, inakuwa salama lango la Mbeya City. Contestant wa mlinda mlango bora wa msimu uliopita Harun Mandanda. Maingizo mapya kwenye kikosi cha kwanza kutoka mchezo uliopita ambaye hakuwepo dhidi ya Mtibwa, Juma Loizio Ndanda. Juma Loizio umemtoka mlinda mlango anaukamata tena Geoffrey Msafiri Mkumbo. Na huu mchezo unaocheza ni wa NBC Premier League na unacheza na Mbeya City ambayo ina mshambuliaji anaitwa Juma Loizio Ndanda. Usijisahau sana brother. Deus David Cosmas. Wanaondoka Polisi Tanzania sasa, inatengwa pasi ile kwa Kasim Haruna Shaban Kasim, inawekwa ndani huku vipas. Wow! Amekanyagiwa Frankie Kobela na ni free kick kuelekezwa Polisi Tanzania. Wameanza haraka, anaambiwa huo mpira unatakiwa utulie, usitembee. Ndio maana ya mpira wa kutenga. Ng'ondia mara ya pili inamlazimu kufanya kazi ya sada mlinda mlango Msafiri Geoffrey Mkumbo. Frankie Kobela, lakini bado mpaka sasa milango ni migumu. Hizi ni mbwembwe za mashabiki na huwezi kumjua ni shabiki wa timu gani, labda kutumia jezi aliyovaa ukamjua kwamba huyu ni shabiki wa Msimbazi, lakini anacheza brass band ya Polisi Tanzania. Naam, kipenga cha mwamuzi Nasra Mwinchui kinaashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo wa NBC Premier League kwenye uwanja wa Ushirika Moshi, kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao umemalizika kwa saves 4 ambazo amezifanya Geoffrey Msafiri Mkumbo, lakini nafasi pia aliyopoteza Vitalis Jimrod Mayanga ya kuipatia goli Polisi Tanzania kwa mchango wa Harun Mandanda na safu yake ya ulinzi. Mimi ni Al Watan Ramadhan Goda. Half time kwenye uwanja wa Ushirika Moshi, Polisi Tanzania 0 Mbeya City 0. Kabumbu imeanza kwa kipindi cha pili mchezo wa NBC Premier League katika uwanja wa Ushirika mjini Moshi mkoani Kilimanjaro.
Pasi ya kupenyeza Juma Aloisio, nafasi, oh! Mpira unakwenda nje. Aliitenga vizuri sana Paul John Nonga kwa Juma Aloisio Ndanda, lakini alitengewa uzuri sana Tarek Saif Kiakala, akamzidi ujanja Juma Shemvuni, cheza mpira ambao ulikwenda kugusa kwenye mkono wa mlinzi wakati Samson Madeleke kabla ya jaribio la pili kwenda nje. Angalia mpira huo Tarek Saif Kiakala na mkono wa Samson Madeleke. Imetengwa pasi sasa nzuri na inawekwa tena kwa uzuri kwa Juma Aloisio Ndanda. Juma Aloisio anajitengea, Juma Aloisio, Pononga! Offside. Matias Wandiba amesimama wakati mpira kule unachezwa na Juma Aloisio Ndanda, alikuwa kwenye eneo la kuotea, ila attempt ya kucheza huu mpira kwa mlinzi wakati Bakari Rashid Hussein ndio inaweza ikaleta kigugumizi. Chezwa ndani huko, nafasi ile kwa Mbeya City. Mwamuzi anasema hakuna kitu. Mwinchui ameuma meno. Wanacholalamikia Mbeya City ni hiki kutoka kwa mlinzi wakati Bakari Rashid Hussein kwamba ameucheza kwa mkono. Naam, lakini swali linaweza likawa, je, mkono upo kwenye eneo lake au ameongeza ukubwa wa mwili? Benchi la ufundi na wachezaji wa akiba wote wana hamaki kuona kwamba hakuna mkwaju wa penalty ambao umetolewa na mwamuzi Nasoro Mwinchui. Mashabiki wa soka wapo hapa bado hawajaona goli. Unawekwa mpira ndani huko. Oh! Amepishana na gari la mshahara mlinda mlango Geoffrey Msafiri Mkumbo, lakini salama kwake, mpira haujaingia nyavuni. Kenneth Kunambi alimwaga majalo safi mno, akakutana nayo akapiga kichwa, lakini hakikuzama kambani. Mashabiki wa soka, oh, Anwar Mkama akiwa pale anatangaza kabumbu. Ligi yenye mvuto zaidi Afrika Mashariki na Kati. Palipitwa tobo hapa, nikashauri kupandwe mti ili kuwekwe kumbukumbu kwamba alipita kwa kasi zote Bakari Rashid Hussein na mpira ukapita katikati ya miguu yake. Aziz Andabwile aliweka kichwa, Tarek Saif akaudonyoa mpira na ukabakia salama katika Kagera Sugar, nao pia wakang'oa mmoja. Nafasi kwa Polisi Tanzania, Vitalis Mayanga offside. Wamemchukua Rajab Hassan Athmani pale pale Gwambina Football Club. Yahya Mbegu anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira huu katika dakika 90 za mchezo huu kati ya Polisi Tanzania na Mbeya City kwenye uwanja wa Ushirika mjini Moshi. Harun Mandanda akipata clean sheet kwa kulinda lango la Mbeya City, lakini Said Juma Makapu beki wa mpira akihakikisha kabisa kwamba Polisi Tanzania hawaruhusu goli leo hii, akiwa msaada kwa Geoffrey Mkumbo ambaye amefanya kazi kubwa katika eneo la mlinda mlango kwa upande wa Polisi Tanzania. Al Watan Ramadhan Goda full time kwenye uwanja wa Ushirika. Polisi Tanzania 0, Mbeya City 0. Bye bye.